Wewe unakula ugali na chumvi. Utafikiri tena akili. Ipo siku utakuja kula ugali na maji.
Oh, Mr. Jim. Oh. Nikachukue vocha mwenyewe. Sijui mitaa gani hapo naweza kupata vocha. MB zenyewe ndio hizi zinaisha. Sijui, ngoja tuangalie.
Kizimba anaonekana anataka kutusaliti kabisa. Alafu maana sema harufu ya mtu hivi. Ehe, itakuwa yupo kusubiria.
Lunes. Choka choka, sijui ameenda wapi. Lunes. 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 Eh. Nenda wapi huyu? Lunes. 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 Ah, sisi tutakuwa tumeelekea wapi sasa hizi? Ngoja ngamwangalie road huko kama tutakutana naye.
Dida, umefanya makosa makubwa sana kumwachia yule kijana akakimbia. Kwa nini umemwacha yule kijana akatoroka?
Mkuu, nimeteleza tu bahati mbaya mkuu. Najirekebisha.
Hapana, inatakiwa kuwa makini katika hili swala. Itakuwaje sasa ikijulikana kama tukifahamika? Alafu mbona hamjaenea? Mbona simuoni Kizimba?
Mkuu, Kizimba amesaliti.
Safi. Tulikuwa tunataka vijana wasumbufu kama hao. Kizimba hana muda mrefu lakini katusaliti. Sasa kuna kazi tatu. Ya kwanza ni kwenda kumteketeza yule kijana aliyekimbia. Hiyo kazi utaifanya Dida mwenyewe kwa sababu wewe ndio ulifanya uzembe mpaka yule kijana akakimbia. Hivyo hakikisha unamtafuta yule kijana kwa hali zote na umuue.